Wamepata nafasi yao kujadili na kuweza kuangalia kwa makini ule mswada ama mswada wa marekebisho ya katiba, ambapo wao wakiwa bungeni. Pia mwenzetu mwanahabari Stephen Letoo nayo katika maeneo yale ili atujengee taswira kamili ya kipi kinachoendelea kwa hivi sasa, huku Wakenya wakisubiri kwa hamu na gamu mwafaka utakaotolewa alasiri ya leo.
Naam, Rashid, ni kweli kwamba mchakato ujao haulengwi kwa mawe. Ni taswira kamili ambayo inaendelea kujidhihirisha hapa bungeni. Manake leo mbivu na mbichi itaweza kubainika katika bunge la ama katika chemba ya bunge la kitaifa. Manake alasiri ya leo basi ndipo watakapokuwa wakipiga kura. Lakini kabla nigusie upande huo, wacha nipige gumzo ndani ya chemba ya seneti ambako kumekuwa na mjadala ambao ulikuwa umeshika kasi sana kuanzia majira ya saa 3 asubuhi, na wabunge kutoka bunge hilo wakijadili mjadala huo. Ikumbuke kwamba hapo juzi spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi aliweza kutoa uamuzi kwamba bunge la kitaifa halina uwezo wa kuweza kufanyia mswada huo wa BBI marekebisho, na kwamba wanahitajika tu kupitisha au kukataa jinsi ilivyo. Kwa hivyo, lakini katika bunge la seneti kumekuwa na maoni kinzani, manake baadhi ya maseneta wamesisitiza kwamba lazima wafanyie mswada huo lazima wafanyie mswada huo wa BBI marekebisho kabla ya kupiga kura, na ndiposa bunge la seneti halitaweza kushiriki kura hiyo siku ya leo. Seneta kutoka kaunti ya Nandi Samson Cherargei, kwa upesi sana tuelezee, je, ni kwa nini bunge la seneti linashikilia kwamba lazima marekebisho yafanyike katika mswada huo wa BBI?
Asante sana Stephen, nafikiri ni vizuri umesema kweli kuwa ruling ya spika wa seneti hajatoa na amesema atatoa leo baadaye. Ya pili ni kuwa tunaamini ya kwamba bunge la seneti ama bunge zote ya kitaifa na seneti si ile conveyor belt. Lazima tupate nafasi, kwa sababu ukiona article 104, ukiona article 94, ukiona article 257 yenyewe, hii bill ya BBI ama constitutional amendment lazima turekebishe. Mimi ni baadhi ya maseneta watatu ambao tumetoa mapendekezo ya kubadilisha kabla ichukuliwe kwa kura ya maoni hapo baadaye. Na sasa tuna in the afternoon session vile speaker amesema ataandika uamuzi wake. Mimi na seneta wa Kitui, seneta wa Murang'a tuko na mapendekezo fulani ambayo tunataka turekebishe, kwa sababu ukiona hata ile ripoti ya JLAC, Justice and Legal Affairs Committee ya Senate, imekubali kuwa kuna mabadiliko ya kikatiba ambayo hayaambatani na katiba ama ile unconstitutional, na hiyo ndio tunataka turekebishe. Lakini ukiona ile ruling ya speaker wa bunge la taifa amesema inaweza kubadilisha ile grammatical na typo, lakini si substance. Lakini sisi tunaamini bunge la seneti na bunge la kitaifa liko la uwezo kubadilisha, kwa sababu sisi tunawakilisha raia na sisi tunaweza toa maoni fulani kujaribu kurekebisha hayo. Lakini kwa sasa hatuwezi piga kura mapema, kwa sababu katika bunge la seneti bado kuna maseneta wengi ambao watachangia. Nafikiri kama itawezekana tutaahirisha mpaka wiki ijayo ndio tuweze kupiga kura.
Asante.
Yes.
Asante. Huyo ni seneta wa Nandi. Na katika bunge la kitaifa, manake huyo ni kutoka bunge la seneti. Katika bunge la kitaifa wanasisitiza kwamba hii leo ndipo shughuli hiyo itaweza kukamilika, na tayari wameweka ratiba kwamba kuanzia alasiri ya leo basi wataanza kupiga kura na wataendesha shughuli hiyo hadi itakapokamilika. Manake wana vikao viwili hii leo ya kuhudhuria, kikao cha alasiri na kikao cha jioni. Na kulingana na kiranja wa wachache katika bunge la seneti Junet Mohamed, ananielezea kwamba lazima shughuli hiyo ya bunge la kitaifa kuhakikisha kwamba wamemaliza kupigia kura, kukubali ama kukataa mswada huo ufanyike. Lakini kuna manunguniko bado, Rashid, kutoka kwa baadhi kufanyika leo ama mnataka iweze kuahirishwa?
Asante sana Letoo. Mimi ni mmoja ambao wale wanashikilia kwamba bado kuna tetezi ama mazungumzo ambayo sisi bado tunataka kuipea katika mazungumzo haya ambayo yanaendelea, na tutakuwa tunaomba kwa sababu spika mwenyewe alipeana wiki uliopita ruling ya kwamba kila mtu ambaye ana mawazo apewe nafasi ili aweze kuizungumzia katika mada hii ya kurekebisha katiba. Hiyo ndio bado ambayo sisi tutaweza kusisitiza tutakaporudi katika bunge, ili kila mtu akuwe na nafasi azungumzie. Kuna wale ambao wanapinga, kuna wale ambao wanaipigia debe. Hiyo lazima wote tusikizwe ili tusonge tena hapo mbele.
Kwa hivyo ni hatua gani mtachukua kuhakikisha kwamba shughuli hii imeweza?
Tutasisitiza, lazima tuongee. Ni spika mwenyewe alipeana ruling ya kwamba kila mtu ambaye anataka kuzungumza atapewa nafasi azungumze. Lazima tuzungumzie, hakuna mbio. Saa hizi hata tunapoongea kuna kotini ambayo imeshapeana kwamba hata tukipitisha saa hizi haiwezi enda kwa rais ili aweke kidole. Sasa sijui mbio ni ya nini, na hii kitu si ati lazima iende mbio sana. Wacha watu wazungumzie, watoe maoni, alafu kama taifa tusonge pamoja.
Asante.
Asante.
Lakini mwenzako kutoka Laikipia Waruguru, wewe unashikilia kwamba lazima shughuli hii ikamilike hii leo. Je, huo ndio msimamo wenu wa upande ule mwingine wa bunge?
Kwanza kabisa nishukuru sana Citizen TV kwa kazi mzuri mnafanya hapa kwa bunge, kuwaelimisha raia na kila wakati kuwajulisha nini inaendelea. Niseme ya kwamba spika siku ya leo ameruhusu tuongee mpaka saa 8, sababu sitting ya asubuhi huwa inaenda mpaka saa 7. Tutaongea mpaka saa 8 na tumepewa dakika 7 kuanzia zile dakika za mwanzo mwanzo 10 ndio turuhusu wabunge wengi waendelee kuongea. Kumbuka uhuru wa kujieleza na kuongea umeruhusiwa ndani ya katiba na vipengee zake ziko very clear. Lakini ile nayo freedom of speech wakati mwingine inatumika vibaya. Na tena hii unasikia, nimesikia Mheshimiwa Duale leo akizungumza kwa bunge akiongea vile sisi tuko na njama ya kuhujumu Wakenya kupitia kwa hii maneno ya proposals za new constitutional amendments kupitia kwa ofisi ya Ombudsman. Sisi tunasema hivi, Kenya tuliposema ya kwamba tunataka independence ya the three arms of government, kuna watu walipiga kelele sana wakasema tumemaliza nguvu kwa ofisi ya rais na nini na nini. Kwa sasa vile ilivyo, sisi tuko tayari kupiga kura. Wale waliokataa BBI tangu mwanzo, hakuna lile litapikwa lipikike waseme ni mzuri na ni tamu ndio mawazo yao yaweze kubadilika. Cha muhimu ni ya kwamba unayozungumza inahusu wale watu unawakilisha ama ni stori zenu za kujipanga hapa Nairobi. Kwa hivyo sisi tunauliza Wakenya watulie. Bunge letu la taifa tuko tayari leo kupiga kura. Senate watuambie ile siku wanataka kupiga kura, naysayers watosheke na zile idadi za namba zao watakuwa nazo. Lakini I want to assure Kenyans BBI inapita asubuhi, na tunauliza Wakenya hata wao ikikuja kwenu mpitishe, tuunganishe taifa la Kenya.
Anasema lile la kupika litapikika. Mbunge wa Likoni kwa upesi sana. Je, nyinyi mko tayari kupiga kura ama mnashikilia kwamba shughuli hii lisitishwe?
Sisi tuko tayari kupiga kura kwa sababu bunge hili huwa linaongozwa na kanuni za zile za standing orders, na hakuna debate yote ambayo inakuja ambayo ati ni wabunge wote wanaongea. Kila debate ya mswada wowote ambao unakuja huwa kuna timing yake ambayo imepangwa, kuna ile first reading, kuna second reading na ile ile ya kikatiba vile ambavyo imepangwa kulingana na standing order zetu. Lakini hata leo tumeweza kuweka motion ya kuweza kuongeza wakati ule wa kuweza kudebate mswada huno wa mambo ya BBI mpaka saa 8, na hata zile dakika za 15 kila mmoja pia zilipunguzwa kuweka dakika 7 ili kuweza kuaccommodate ama kuwezesha kila mjumbe ambaye yuko interested aweze kuzungumza. Unatakana ujue ya kwamba hata kuna wale ambao hawataki kuzungumzia swala hili la BBI ama hawataki kuchambua swala hili la BBI. Kwa hivyo si ati ni lazima kila mjumbe azungumze ama ni oda gani ambayo inasema ati kila mtu lazima azungumze. Wanazungumza wale ambao wanajisikia wanataka kuchangia katika mswada huu, na kila mswada huwa una kanuni na sheria zake ambazo tunazifuata tangu awali tukiwa hapa katika bunge. Kwa hivyo tuko tayari kupigia mswada huno wa BBI kama vile ambavyo tumekuwa tukipigia miswada mingine ambayo imekuwa ikija hapo bungeni. Kwa wale ambao watakuwa wao wanataka kusema sisi tunapinga katiba, watapinga kwa sababu ni demokrasia. Na kwa wale wengi wetu kama sisi ambao tunajua kuna matunda kochokocho ambayo yameandikwa pale katika BBI kuangazia mambo ya devolution ama ugatuzi, maanake huwezi kugatua huduma zikaja mashinani lakini pesa bado zimebakia katika national government. Lazima zije mashinani, na ndiposa tunasema pesa mashinani, huduma mashinani, pesa katika wodi zetu, huduma katika wodi zetu. Tutapigia yes katika kura ino ya BBI, na hata Wakenya na hakika kwamba watapigia BBI yes. Wajua kwangu Likoni napata constituency nyingine, hiyo ni kumaanisha basari zaidi kwa watoto wa Likoni, hiyo ni kumaanisha huduma zaidi kwa watu wa Likoni. Kwa hivyo kama jambo ni zuri na jambo linaleta natija katika nyanja za maendeleo, kwa nini tupinge? Hatutafuata siasa ya 2022, tutaangalia yale matoka ya Wanjiku na yale matoka ya Kadzo na yale matoka ya Njoroge na yule Atieno, ndio tutaangalia na tutapiga yes.